Uvira News TV kwa ajili yako.
Wanakuambiaga hivi siku zote watoto wa mjini wanasemaga hivi, baada ya mapambano ujue ni kusherekea kama utakuwa umeshinda, na kama utakuwa umeshindwa basi usivunjike moyo, fanya vya zaidi ili kesho uweze kupambana vizuri sana. Na leo nataka kusogeza kwenye show kubwa sana kutoka bonge la jumba Uvira News TV kwenye kipindi kikali sana cha Uva Star News. Niite AOG kutoka hapa hapa ndani ya nyumba, naye Elemwami mwenye mwingine Elefosa Gavi anaitwa hivyo. Basi karibu na kuweza kufuata interview yetu.
Tazama Uvira News TV. Asante.
Karibu tena.
Yeah, asante sana mzee.
Naona salama kabisa.
Yeah.
Naona kama kabisa kuna bashasha fulani hivi, furaha iko ndani mwako.
Ndio, kipindi mtu anafanyikisha kitu fulani na ilikuwa nayo kwenye malengo yake, lazima afurahi tu, na lazima ni furaha, nipo kwenye furaha kabisa. Ndio.
Ulichukua tuzo ya ambayo Mheshimiwa Misare aliweza kupana pale kama sponsor official wa Radio Le Messager du Peuple Award, ambayo ni pikipiki kwa mwanamuziki bora wa mwaka wa 2020 hapo jana tarehe 27. Kwako unaweza sema nini neno moja kwake?
Kwanza acha nimshukuru, sababu kabla Mheshimiwa Claude Misare ajawa mbunge ni mtu ambaye alikuwa na susi ya muziki. Juu ni mtu tu watu tunaongea naye anakuambia, kwa nini hii mashindishano watu wanawekea vitu kama hivi, watu wafanya muendelee, wakuwa wanawekea kitu kia faida ambacho kinaweza kuendeleza. Alikuwa anaongea sana hiyo. Alikuwa na uchungu kusema light mimi ni kuwa mtu fulani ama nina uwezo fulani naweza kuwa nakafanya hivi. Najua Mungu alimsaidia, leo ni mbunge, ana miaka 2 lakini anafanya mambo ya ajabu kuzidi watu ambao wana miaka 20. Yaani kusema Claude Misare ni mtu ambaye ana moyo ya upendo na susi yetu si wasanii wa Uvira. Ndio maana anaanza kuweka mashindishano, anaweka kitu cha faida sana, na ni mtu ambaye anasema na anatimiza, paske ni reve alikuwa nayo tokea zamani. Unaelewa, ni kitu ya kumpongeza sana Honorable Claude Misare kwa hicho.
Naam, na tulipita kupiga story na wana mtaani huko, tukauliza kuhusiana na tuzo, matokeo gisi yametoka. Wana wamoja wamekubali matokeo ambayo yametokea, lakini baadhi yao wanasema kuwa kuna vitu ambavyo vimetokea pale kwenye wajaji kuwa tuzo hiyo iliweza kuweza kinyume na sheria, yani watu wamoja hawakufurahia tuzo hiyo.
Watu, kila mtu anazungumza kile ambacho anataka, basi wasanii na kila msanii ana mafans wake, na sio kila mtu anaweza karizika, hawezi karizika 100%. Kwa atazungumza yote atazungumza, sisi tunaenda na pikipiki tu.
Naona mpaka umekuja unavaa kazi hapa ndani. Ni ishara kubwa kuonesha kuwa furaha ipo mpaka mida kama hii.
Wiki nzima nitaivaa, sababu tokea mziki wa Uvira unaanza, ni mtu ambaye anajenga historia ya mziki wa Uvira. Na Uvira niko parmi ambao wasanii ambao watakumbukwa sana kama mimi sitakuwepo. Nimeshafanya makubwa sana na vita ni kubwa sana, japokuwa watu wenye akili timamu wanaiona, lakini wenda wazimu hawaioni. Unaelewa? Na ndio maana nipo kwenye furaha kubwa sana zaidi, sababu naandika historia, nafanya kitu kikubwa. Ni msanii wa kwanza kuchukua tunzo 3 tokea mziki unaanza. Ni kusema nashukuru kwa hizi tunzo ambazo nimezipata, na mimi nafikiri haina haja ya kuwepo sana sana kugombania tunzo, sababu kila mwaka ikiwa mimi wenda nasema nakuwa naendelea mimi, kumbe kiupande wangu naona kama nakomaa sasa, inabidi kuachia vijana ambao wanakuja, yani wadogo zangu, na kwa wanafanya kazi. Nitaomba sana kwenye tunzo ambazo zitakuja niwe nakuwa kama mwalikwa, hata jaji, sababu niko na experience sana ya ma competition. Na Nafikiri ni hiyo ndio naweza nikapendelea iwepo.
In short kusema kuwa wewe mambo ya awadi umeshakuwa unawachia sasa ma underground ambao wanakuja ama na wasanii wengine ambao bado wana shida kugombania vitu hivi.
Ya, naona nakuwa mnivo ya hapa, naona natosheka na rizika, sababu sioni mpinzani, naelewa. Sasa nikikuwa kuwa mie hakutakuwa upinzani, itakuwa ni mie tu kila mwaka, mie tu kila mwaka. Why? Sasa mimi ni mtu sasa wa kupewa support, ni kwenda representer Uvira mnivo ya province, unaelewa? Ya, ndio kikubwa. Kwa hiyo ni muda wa kuachia vijana wengine wadogo zangu na wanakuwa wanafanya, wanapewa tunzo, mimi nakuwa kama mwalikwa. Mashabiki wangu hiyo nawaomba sana na waelewe ni hivyo, sababu niko wazi sana, nazungumzia wazi. Juu mkisema tuanze kufanya competition kila wakati itakuwa mko mnani, itakuwa kama nashusha heshima fulani.
Na wategemee nini sasa mashabiki wenye kutufuata mida kama na hii? Tunataka kumaliza mwaka. Leo tuko tariki 28. Tariki 31 inakaribia hapa mwanzoni. Wategemee nini mashabiki kutoka kwako? Je, umeandalia kitu au tutamaliza mwaka hivi kibaridi kibaridi tu?
Nakuwaga nilikuwa naandalia kitu lakini nilichanganyikiwa kuachia kitu. Nilikuwa napenda kuachia kitu lakini naacha kuachia kitu. Sitawachia kitu, lakini wategemee kitu.
Wategemee kitu.
Kwa saizi hapana, sitaachia.
Na vipi kuhusiana show yako wewe pamoja na Dennis Classic, kwa sababu naona kuna bando tayari zinabandikwa bandikwa mitaani kote. Show hiyo unawaambia nini mashabiki wako?
Ya, tutafanya show lakini ni watoe mconfusion ya kusema wanasema Dennis Classic na mimi nani mkali. Hakuwezi kuwa ukali wa mimi na Dennis Classic. Hakuwezi kuwa ukali. Ukisema kiukubwa sababu mimi ni sababu sisi tuna ukubwa wetu na tuna ukongo wetu kwenye muziki. Sema ukali ni ile performance labda ndio itakuwa inatakiwa kuangaliwa nani mkali performance ya hii. Na tutakuwa pale le 31 Décembre MKC pale Kimbangu Kabindula, tutakuwa pale. Itakuwa VA, yani ukija kwenye show kutoka ni asubuhi.
Naam, Bwana Fosa Gave, tumepiga story nyingi sana, lakini nataka kwanza ujibu kwa swali moja ambalo lilikuwa nikipita mitaani kila mtu ananiuliza, utaoa lini?
Unauliza?
Utaoa lini? Watu ndo walikuwa wananiuliza, huyu jamaa mbona hataki kuoa hivi na hivi, sababu gani ambazo zinasukuma mpaka usitaki kuoa?
Nitaoa lakini muda bado. Kuoa sio kurupuka tu. Takiwa kujipanga, mtafuta nani ambayo kumpata yule ambaye mtafanya naye maisha, itakuwa hivi. Kuoa sio kurupuka.
Unajua mtu unapokuwa mwami lazima utafutiwe presence ambaye mtaenda naye kimaisha.
Si niko na Malikia.
Ndo nani sasa?
Si Princess Briana Malikia. Tena Princess mwenyewe nani?
Tunajua malikia kwenye mziki poa, lakini kuna malikia wa ndani sasa, mama watoto mnaishi naye, yani kila kitu yeye anakufanyia, kupangia maji vile vyote vile ndani.
Sasa Yesu hawezi ishi naye, hawezi kuwa mama watoto.
Unaweza kufunguka, si tunadili tu na watu wasikie tu kama kweli ni kweli.
Acha Mungu afanye kazi yake. Tufanye ingine.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Uvira News TV, umesikia jinsi gani amekwambia kwa sasa awadi za nyumbani amepiga pause, amestop kwa sababu tuzo ambazo amezichukua zimemtosha. Anategemea sasa awadi za out country na zile ambazo zitakuwa za out city yetu ama sisi yetu hapa kwenda Bukavu, labda za province na za nje ya province, hata ndio kitu ambacho anachokitaka. Fosa Gave, neno moja kwa mashabiki wako ambao walikuja kusupport jana pale na wakafanya kabisa kwa hatua 1 2 3 ili tuweze kutoka washindi.
Kukuacha labda nizikwe nikiwa twende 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 abo aseme hey! Sema wasema bibi siko jinga wakamba bibi wape nyundo si wazuri baby twende.
Kwanza ni juu nina roho ngumu sana ya kinaume, lakini kwa mapenzi ambayo niliona jana Kwenye mashindano ya Shondo News Award, mimi mwenyewe nitafuta toka machozi. Watu wanaonyesha mapenzi ambayo hakuna msanii ambaye ameshakaipata. Na sio kwenye show, wanaweza nionyesha tokea natoka Bujumbura. Unaelewa? Ni kusema wananiongeza akili ya kusema niongeze juhudi ili wao wanajisikia ile furaha tu. Kuna kipindi mtu anakuja anataka kuvulia shati ya kutandikia upite, anakataa shati anajitandika yeye ni mkanyage. Yaani kikubwa ni kusema nashukuru kwa support, pia nashukuru kwa management yangu ambayo DTG ikiwa chini ya udhamini wake Mable. Ni mtu ambaye amechangia nguvu sana kufika mpaka kwa kiwango na kuanza kuchukua hizi tunzo. Ni msanii wa kwanza Uvira apewa tunzo ya pikipiki, na sio kwa uwezo wangu bali kwa mashabiki walinielewa na wakapenda kazi yangu, ndio maana tumefanyikisha.
Naam, ndugu wapenzi watazamaji wa Uvira News TV, ni hapa ndipo ambapo tunafika mwisho wa mahojiano mimi pamoja na Mr. Gave Fosa Gave Elemwami mwenye mgeni, lakini amekwambia usikose kabisa tariki 31 aidha le 31 Desembre pale kumakesha kunako MKC maeneo ya Kimbangu uweze kuona performance kubwa ya kikubwa yeye pamoja na Dennis Classic. Lakini usisahau kushare pia na kusubscribe kwenye channel hii ya Uvira News TV ili uwe wa kwanza kupata notification zetu. Niite AOG kama utakuwa hujakosea, utakuwa unaniita Kashindi Kamwanya Abubakari Machopaka Hazeki Mindo yule muuni nimezaliwa. Wajinga watano jipangeni kwa miundombinu ili kuweza kunidhibiti. Nyuma kamera alikuwa ni Moses Majaga Yope pamoja na Jeremy Rabi ambao wamefanya kazi hii na hili interview hii iweze kuwa sawa. Na niseme shukrani za dhati kwa kamati yote ya Uvira News TV kwa kufanya kazi hii iweze kuendelea sambamba. Nite AOG, asante.
Unatazama Uvira News TV. Asante.